Mtazamaji wa Hope Media NETC, tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi katika miendelezo ya masomo ya vipaumbele vya imani. Ikiwa ni siku ya 4, somo linasema uhuru wa kuchagua maisha rahisi. Uhuru wa kuchagua maisha rahisi. Na leo nipo na dada Orpa na upo nami na Naeli Kajiru. Kabla tujaanza kipindi chetu, basi tuombe. Haleluya. Baba mwema mtakatifu unaishi juu mbinguni, tunasema asante tena kwa nafasi hii ya pekee. Tutakapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba ukapate kutusaidia katika jina la Yesu, amina. Dada Orpa, karibu.
Asante.
Unaweza ukatusomea fungu ambalo linatuongoza katika somo la leo?
Fungu elekezi la siku ya leo linatoka katika Mathayo 6 fungu la 16 hadi 18, linasema tena, mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana na kujiumbua nyuso zao, ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani pako na uingie chumbani kwako, Bwana aonaye sirini ataona maombi yako ukiwa sirini. Hilo ndilo fungu elekezi katika siku hii ya leo.
Unaweza ukatuelezea kwa ufupi katika hili fungu kitu gani umejifunza hapa?
Nimejifunza kwamba unapofunga si lazima kila mtu ajue kwamba umefunga, na masuala ya kiroho sio ya kutangaza na wala sio ya kujionyesha. Swala la kufunga ni swala la mtu binafsi ambalo anapaswa kuwa na uhusiano na Mungu peke yake, na wala si vinginevyo kutaka sifa ili kujionyesha kwamba wewe ni mtu wa kiroho.
Ndio.
Nimejifunza kwamba unatakiwa kufunga na Baba anayeona sirini anakujazi zaidi. Unapojitangaza basi unakuwa umejipatia ile sifa ya kibinadamu na wala sio uhusiano na Mungu.
Ya juu. Na Mungu. Basi kufunga ni nini?
Kufunga kunaweza kukawa na maana zaidi ama kuingia kwa undani zaidi, lakini ninachozungumza katika siku ya leo, kufunga katika somo la leo kumezungumzwa kuwa na uhusiano karibu sana na Mungu na kuacha shughuli zote na kuelekeza mawazo na moyo kwa Mungu ili kupata nguvu zaidi hasa kwa kazi ya Injili.
Ndio. Na kwa nini tunafunga?
Hapa mwandishi wa somo la leo anaeleza kwamba tunafunga si kuacha tu kula chakula kwa ajili ya afya, kutafuta labda kuwa na umbo zuri ama vinginevyo. Moja kwa moja amekaza ya kwamba kufunga kunatusaidia kuwa karibu na Mungu, lakini kufunga kunatuongezea nguvu za Roho, nguvu za Roho Mtakatifu. Na kufunga kunatupatia fursa ama nafasi ya kuzungumza na Mungu moja kwa moja. Hata tukiangalia hapa amesema kufunga ni njia mojawapo inatusaidia kutengeneza uelekeo wetu wa akili zetu na bongo zetu kuelekea kwa Mungu. Ulimwengu unayo mengi ya kutuambia, lakini hayo ya ulimwengu hayawezi kubadilisha mitazamo ya akili ya kiroho. Akili ya kiroho inabadilika tu pale ambapo mtu anakuwa na uhusiano thabiti pamoja na Mungu na si vinginevyo.
Kuna wale wanasema hata ukimeza mate ni vibaya.
Sio maana halisi ya kufunga.
Kufunga hata usinywe maji, kufunga yani ile halisi ya kufunga ina maana kwamba yani mtu asimeze mate au asinywe maji. Somo la leo linatuelezea kufunga kwa namna gani?
Kufunga kunakozungumzwa hapa ni kusudi kubwa la kutaka mwanadamu aelekeze moyo na akili mbele za Mungu ili Mungu aweze kuzungumza naye moja kwa moja. Na wale ambao wanapuuza swala hili la kufunga, inakuwa si sahihi sana katika maisha ya kiroho. Unaweza ukawa unaona mambo yanakwenda sawa, lakini kuna mengine Yesu mwenyewe amesema hayatafanyika mpaka kwa kufunga na kuomba. Kwa maana nyingine ni hili kwamba wakati wa kufunga unampa nafasi Mungu kusema na wewe moja kwa moja. Na kama anasema na wewe moja kwa moja, kuna mambo ambayo anaweza akakuelekeza ambapo mtu mwingine ambaye hajaingia katika programu nzima hiyo hawezi kuyaelewa. Na hii ndio sababu unakuta tunatofautiana. Maana mimi nimefunga kwa dhati ama wewe umefunga kwa dhati, ndugu mtazamaji na msikilizaji, lakini mimi sijafunga kwa dhati.
Ndio.
Na kwa hivyo kuna mambo Mungu anaweza akazungumza nawe ndugu mtazamaji na msikilizaji, lakini asizungumze na mimi. Na hii ndio maana tunasisitizwa kwa umoja na kwa pamoja Tuingie wote katika programu ya kufunga na kuomba, ili wakati Roho anapozungumza na watu ama washiriki azungumze na wote, na kwa kuwa anazungumza kwa lugha moja, wote tutamsikiliza na kutii.
Amina. Basi kwa muhtasari mfupi wa somo la leo, kitu gani cha kujifunza hapo?
Mimi nimejifunza jambo moja kwamba mitume walifunga. Mitume walifunga na kuomba. Na katika kitabu cha Matendo 13, napenda kulinukuu hili fungu, sipendi kuongea maneno yangu. Hapa anasema ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakaacha waende zao.
Ndio. Ndio.
Basi hao wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu, wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu, kwamba Roho Mtakatifu anazungumza, lakini katika watu waliofunga kwa dhati na kuomba, hao ndio ambao Roho Mtakatifu anaweza kusema nao.
Ndio.
Na aliposema alisema nichagulie Barnaba na nani? Na Sauli.
Na Sauli
Barnaba na Sauli. Na hapo Roho amesema wakati walikuwa wametoka kwenye nini? Kwenye mfungo.
kwenye mfungo.
Kwa hiyo swala zima la kufunga si swala la kuchukulia utani, ni swala la kuchukua serious ili Roho kweli aseme. Na Roho anachagua viongozi. Hapa amechagua nichagulie Barnaba na nani? Na Sauli. Kwa kuwa wametoka kufunga, wamepewa majina halisi ya watu ambao wanakwenda kufanya kazi ambayo wamechaguliwa kwayo.
Na Sauli. Sasa tunapofunga, je, tunajibiwa maombi yetu kwa sababu tumefunga?
Si maana halisi kwamba maombi yanajibiwa endapo umefunga. Kuna pengine unaweza ukawa hujafunga na ukaomba na bado Mungu akakujibu. Hii inawezekana. Lakini mara nyingi anapotuelekeza kufunga na kuomba ni kupata nguvu za Roho za kuiendea kazi ya Injili ambayo si rahisi kama unavyodhani, mpaka kwa kufunga na kuomba, na ndio utapata nguvu. Ni mpaka kutoa tofauti zetu ndio Roho atakaa ndani yetu. Kumbuka sana kile alichokifanya mitume, kufunga na kuomba wakiwa ndani ya nyumba fulani, ili kwamba Roho ashuke waende kufanya kazi.
Ndio.
Hawakuwa wamekaa tu dadaeni, walikuwa wakitoa tofauti zao.
Ndio. Ndio, ndio.
Aliyekuwa mbea aliacha umbea, aliyekuwa muongo aliacha uongo, aliyekuwa na harara katika kazi alivyoelezwa kwamba bwana wewe una kiherehere, Petro una kiherehere sana.
Kweli.
Petro alikubali, hakuchukia.
Kweli.
Je, dadaeni, leo nikakwambia dadaeni, mbona wewe una kiherehere katika kazi? Unaweza kuchukulia kweli nimekuambia, ama utasema hapana na kujenga ugomvi kati yangu na wewe? Walichokuwa wakikifanya mitume ni kutoa tofauti zao, na wala sio kuchukia unapoambiwa kosa lako. Nimeambiwa kosa nilikubali, ni umeambiwa kosa ulikubali.
Ndio.
Na kwa kufanya hivyo, ndani ya hizo siku ambazo mitume walikaa, Roho alishuka, na kazi ambayo waliifanya wakati Roho ameshuka ilikuwa kubwa kuliko iliyofanyika hapo awali. Na ndio maana tunaaswa kwamba na sisi tukazane kufunga na kuomba ili kupata nguvu ya Roho Mtakatifu, ili tuweze kuendea kazi ya Injili ambayo ndio kusudi kubwa la utume wetu tuwapo hapa duniani na si vinginevyo.
Ndio. Swali la mwisho ambalo ninalo hapa ni kwamba mbona kina Esther walijigaragara wakararua mavazi yao, na fungu linasema mnapofunga
Msiwe kama wanafiki.
sio kwamba walikuwa wanafiki, lakini walionyesha wamefunga.
Hawa walichanganya na taabu kwa sababu tayari waraka ulishaandikwa kwamba wauawe. Kwa hiyo wao walikuwa katika mfungo, lakini pia walichanganya na taabu. Maana ya somo la leo hasa ni kwamba kufunga kunatusaidia kuongeza nguvu za Roho ili kuiendea kazi ya Injili ambayo ndio kusudi kubwa la utume lililotuweka duniani na si vinginevyo.
Na zipo namna tofauti za kufunga.
Ziko namna tofauti za kufunga. Kama tukimnukuu Danieli ambaye alifunga kwa siku 21 akiwa anakula vyakula vyepesi. Hiyo ni namna pia ya kufunga. Lakini pia kuna kufunga kwa kuacha mlo mmoja. Hiyo pia ni namna ya kufunga. Lakini kinachozungumzwa hapa ni ujumla wetu kwamba kila mmoja ashiriki, iwe kwa namna yoyote ile, lakini shiriki katika kufunga na kuomba ili kwamba Roho Mtakatifu Aweze kukalia kila mmoja wetu kwa ajili ya kuweza kuifanya kazi ya Injili. Na kukumbuke, haijatengwa kwamba kazi ya Injili ifanywe na wachungaji.
Ni kweli.
Hicho kitu dada yenu ukikumbuke sana. Kazi ya Injili inakuhusu hata wewe. Hata wewe hapo unaweza kusema una wangapi, una darasa. Kwa hiyo kazi ya Injili inamhusu kila mmoja wetu. Sio maana ya wachungaji tu na wainjilisti walei ama mashemasi ama watu maalum waliotengwa. Hii inahusisha kila aina ya mtu ambaye yuko ndani ya kanisa. Amekiri kwa Yesu ni Bwana na Mkombozi wa maisha yake, huyo ameambiwa enendeni.
Basi mtazamaji, tumefika tamati katika kipindi chetu hiki cha mfululizo wa masomo ya vipaumbele vya imani, tukiwa na somo la uhuru wa kuchagua maisha rahisi. Zipo namna nyingi za kufunga kama ulivyosikia, ila kwa wale ambao tunatumia mitandao ya kijamii, pia ipo ruhusa ya kupunguza kutazama mitandao ya kijamii. Kwa pamoja tutafunga kipindi chetu hiki kwa ombi. Dada Orpa, tuombe.
Basi tuombe. Tunakushukuru Baba katika mchana wa leo. Baba yetu uliye mbinguni, Baba unayesikia, Baba mwenye huruma, Baba mwenye upendo mwingi, tunakuja katika masaa haya, pokea sala zetu, pokea dhambi zetu, utusamehe na kisha ututakase kwa ile kweli. Na tunapoendelea kuishi maisha haya, tuishi Ukristo, tuishi Bwana kulingana na uelekezo wa Roho Mtakatifu. Ikiwa tumekaa kwa muda mrefu na kuipoteza njia, sasa tunarudi katika saa hii ya kwamba tunaomba utupatie nguvu za Roho ili tuweze kutembea sawasawa na mapenzi yako. Pale ambapo tulishindwa na kuanguka, tunaomba utushike tena Yesu, tunyanyue ili tuweze kutembea tena nawe. Tunaomba tukiamini katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Nichukue fursa hii kumshukuru Mungu wa mbinguni aliyeruhusu wakati huu tena tuwe mahali hapa katika kisima ama katika mto huu kwa ajili ya huduma ya ubatizo ambayo Yesu mwenyewe alianzisha, na hata hivyo ndiyo maelekezo aliyotuachia kwamba ubatizo pekee ulio sahihi ni ubatizo wa kuzamishwa majini. Na ndiyo maana hatuna aina nyingine yoyote ya batizo zinazostahili isipokuwa ubatizo wa kuzamishwa majini kama jinsi tulivyokuwa tukifanya mahali hapa. Na kwa kusema hivyo, nina encourage wote walio Wakristo wote tufate Biblia na maandiko yanavyopaswa kufuatwa kwa kufanya ubatizo wa kuzamisha watu majini. Lakini jambo la pili niseme tu juu ya msisitizo mkubwa tulionao kama kanisa la Waadventista Sabato juu ya swala zima la kuongeza waumini ama washiriki ifikapo mwaka 2025, liko goli tuliojiwekea. Mimi ninaamini kwamba inawezekana na itawezekana tu ikiwa kila mmoja wetu atachukua jukumu la kuwa mwinjilisti kama ilivyo maelekezo katika maandiko matakatifu kwamba enendeni. Kila mmoja ni mwinjilisti na kila mmoja akichukua nafasi yake kwa kufanya kazi kikamilifu kila wiki, kila mwezi, kila mwaka, idadi ya washiriki itaongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Na hivyo natoa wito kwa kila mmoja, twendeni shambani tukafanye kazi ya Bwana. Bwana awabariki sana.